Karibu mtazamaji, twende katika jukwaa la KTN jioni ya leo. Mahojiano ambayo tulionao kwenye Suala Nyeti ni kuhusiana na zoezi ambalo lilianza wiki iliyopita. Upande wa chama cha ODM walifanya kura yao ya mchujo, ANC pia wakaonekana, Ford Kenya wakaonekana, Wiper pia, na bado ni zoezi ambalo litaendelea wiki hii. Kwanza litakuja kwa mpigo, manake vyama vikuu ndio sasa vimejitokeza na vinaendelea na kura hizo, ingawa kumekuwa na changamoto. Kwa mfano, taarifa uliotoka kuiona kutoka kwake Mtalaki ambaye yuko katika eneo la Taita Taveta kule kaunti ya Taita Taveta ni mojawapo ya changamoto ambazo zimejitokeza, na unakuta vigogo wanajitokeza na kutoa lalama zao kupitia kuandika barua rasmi kwa bodi ya uchaguzi hapa jijini Nairobi. Je, katika vyama vidogo kunaendelea nini mtazamaji? Zoezi zima limeanza wiki iliyopita hadi sasa. Wacha tuweze kuanza kwanza na kupata hisia kutoka kwa wageni wangu ambao si mwingine. Karibu sana Owino Kotieno, wewe ni mwakilishi wa wadi ya Sarang'ombe pale maeneo ya Kibra.
Asante sana Manzu. Sarang'ombe, maeneo ya Kibra.
Asante sana kwa kuweza kufika. Niko na Emmanuel Nzai pia, asante sana kwa kufika. Nitakuita naibu wa kiongozi
Naibu wa kiongozi wa chama cha Third Way Alliance na Dr.
Third Way Alliance.
Ekuru Aukot.
Aha, mna imani sana na kura hizi safari hizi, mna kibarua lakini.
Naam. Kabisa kabisa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa, kibarua kiko.
Aha.
Na ni kweli kabisa. Kwanza nashukuru kwanza umetuita hapa.
Aha.
Sisi ni kweli ni vyama vidogo na hatupati nafasi kama hizi.
Ndio.
Kwa hivyo tumeshukuru sana.
Ndio. Kwanza kabisa Nzai, ningependa kupata hisia zenu pamoja na Kotieno, hisia zenu.
Naam.
Zoezi limeanza wiki moja sasa imeisha. Munaona kunaendelea nini? Je, hali inakwenda shwari kabisa ama kuna nini kinachoendelea katika kura hizi za mchujo kupitia vyama ambavyo tayari washafanya?
Sasa sisi wajua kwetu kama Third Way Alliance ambayo ni chama kidogo, tumekuwa tukiangalia hii kwa picha nyingine tofauti sana. Ni vizuri sana tuangalie historia ya Kenya. Haya yote ambayo yanafanyika ni wale wale waliokuwako mwaka wa 2007 na 2008, wakati huo zile shida tulizopata.
Aha.
Hapo hapo 2012, 2013 kulikuwa na shida hapo. Sasa hii imefikia hapa, ni yale yale na watu ni wale wale
Kumaanisha matatizo bado ni yale yale tu tulionayo.
kabisa.
Aha.
Sasa hapo ndio pa kuangazia ni kwa sababu gani huwa hiyo inafanyika.
Aha.
Inafanyika hivyo kwa sababu ukiangalia katika hii mirengo miwili yote, wote wamepanga hii Kenya mafungu. Wamepanga mafungu kwa regions za makabila na kila kiongozi amechaguliwa kulingana na hayo makabila. Hivi sasa wanaenda wanachanganya hiyo na pesa nyingine zilizoibwa, nyingine zilizopatikana kwa maswali kadhaa hapo ambayo yatakwako. Na yote hii ndio inaleta shida kwa upamoja kwa wakati huu.
Tutakuja labda utupe suluhu ya shida hiyo, lakini Kotieno, karibu sana.
Asante.
Shukran.
Hisia zako ni zipi baada ya kuona zoezi la mchujo, tukianzia sehemu za Busia kule, kile ambacho kilishuhudiwa hadi sasa hivi? Kesho tunaingia katika maeneo ya Taita Taveta ambapo tayari kuna lalama zishakuja. Unahisi nini hapa?
Asante sana Bwana Manzu. Kwanza ningependa kusema kwamba Kenya ni nchi ambayo bado inakuwa kidemokrasia na kisiasa. Hata zile nchi ambazo zimebobea na zimestawi kidemokrasia hazikufikia hapo kwa hatua moja. Demokrasia ni safari, na kama ni safari lazima nipeane heko na shuna hongera kwa chama chetu cha ODM. Ingawa haikuenda vile watu walivyotarajia 1% kwa 1%, lazima nikubali ya kwamba ule ukakamavu na ile jinsi Pareno mwenyewe amekubali ya kwamba Busia haikuenda vyema, lazima turudie zile sehemu mbili za uwakilishi na hiyo Teso Kusini.
Mpangilio Teso ya magharibi na kusini huko.
Wamesema lazima tuzirudie. Tunazirudia kwa sababu kulikuwa na dosari ambazo zilionekana na hatuwezi kufunga macho na tuseme ilienda vizuri. Kile ambayo ningependa pia niongezee, hizi vyama vyote lazima zikuwe na ile mikakati ya kuweza kusuluhisha mizozo ambazo zinafanyika ndani ya vyama zao bila kuwahusisha wale watu wengine.
Aha. Aha. Aha.
Na wanachama pia na viongozi lazima wakubali kucheza na sheria.
Aha. Aha.
Tusikubali pengine kusema kwamba IEBC wafanye hivi na hivi na hivi kama sisi pale katika vyama vyetu hatukubali. Kwa kimombo nasema we must exhaust avenues for alternative dispute resolution mechanism.
Mtu asitoroke ama mtu asitoroke katika chama kabla yeye hajaweza kuangalia ni taasisi yapi na ni watu wapi ambapo watatusaidia kutatua yale mizozo.
Aha. Aha. Kumaanisha kinachoendelea sasa hivi sasa ni kama ODM umekubali kuna changamoto pale. Wewe mwenyewe unawania pia nafasi ile ile Sarang'ombe pale na una upinzani, umejiandaa vipi labda?
Ndivyo, ndivyo, ndivyo. Kwanza kabisa mimi husema mimi ni kiongozi wa Kiafrika, lakini sina ile dhana ya viongozi wa Afrika. Mimi usalimu amri, na ninajua ya kwamba katika eneo letu la Sarang'ombe kuna demokrasia, hata kama haijafikia ile kiwango ambayo tumeyaweka. Mimi naomba hiyo bodi iweze kufika mapema, wananchi wote waambiwe ni shule zipi ama ni polling stations zipi, vituo vipi vya kura ambayo watakuwa tunapigia kura yetu, na inaanza saa ngapi na inafunga saa ngapi, na wakati watakuwa na hesabu hata kura zao, wale wagombeaji wasiwe ndani ya vituo, manake wale wagombeaji kwao kukua pale ndio utaweza kuleta uchochezi.
Vituo. Aha. Aha. Asante sana. Third Way Alliance Kenya, umaarufu wa vyama hapa kidogo unaona unajitokeza na ni chama ambacho kimeanza tu juzi juzi. Vipi munaweza kuja na kupambana na umaarufu kama huu? Kuna kina Jubilee, kuna kina NASA na vyama vingine. Mmejiandaa vipi upande wenu nyinyi?
Kwanza wajua tuseme chama chetu. Chama chetu wajua ni kipya. Huo ni kweli kabisa. Sasa hivi nafikiria ni karibu miezi miwili tu na miezi mitatu.
Aha.
Ilichukua muda sana chama chetu kiwe kitakuwa registered kusajiliwa.
Kusajiliwa. Ndio, ndio.
Lakini hiki chama kilianza na vuguvugu ambalo Daktari Ekuru Aukot alianza karibu mwaka mmoja, na alienda kama vile alivyosimamia kuandika katiba ya Kenya, akaenda na kuzungumza na wananchi wa Kenya.
Ndio. Alizungumza na wananchi kila pembe zote za taifa.
Alizungumza na wananchi kila pembe za taifa kuhusu hii katiba vile inatekelezwa Kenya, vile inaendelea na vile vile wananchi. Ikaja wakati ya kwamba akaona ni afadhali atengeneze chama, manake katika NASA na Jubilee wote kulikuwa hakuna suluhisho. Okay? Kwa hivyo hiyo ilichelewa. Kwa hivyo katika hayo mazungumzo na hizi shida ambazo zinaendelea, sisi tuna suluhisho. Na suluhisho ni kwamba ni chama chetu.
Ndio. Ametaja ndugu hapa ya baadhi ya shida ambazo ODM wenyewe wamekubaliana nazo na umezisikia.
Nimezisikia.
Suluhu ni ipi?
Suluhu ni ya kwanza ni hivi. Ya kwanza yote ni wananchi. Wananchi ndio wanaenda, katika katiba wana haki ya kuenda kupiga kura yao. Wanajua yule kiongozi anafaa, wanajua yule kiongozi hafai, wanajua hizi shida zote. Tumemsikia Murutu pale alikuwa anasema, Gavana Murutu alikuwa anasema kwamba hizi ni shida ambazo wameziwasilisha kwa chama chao karibu siku 8 zilizopita na ni muda mrefu.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo hizi ni shida ambazo hazijua, lakini ni tuende kwa sababu gani hizo shida hazikutatuliwa na ni kwa sababu gani zinaendelea. Kuna sababu. Na sababu yake ni kwamba viongozi ni wale wale ambao wako, na imekuwa ikiandikwa kwenye magazeti, kiongozi wa chama ambao labda ametoka mahali fulani, ana watu wake ambao yeye yataka kuwasimamia na yataka kuwataka hao washinde labda. Sasa ni kwamba wengine labda hii ni hawataki hizo kura zipigwe kwa sababu wengine wale ambao wanawataka washinde labda watashindwa.
Hapo unazungumzia swala la wananchi wenyewe kupangwa na viongozi.
Ni kupangwa na viongozi.
Sasa ndio Third Way Alliance hapa ipo na ina suluhu, lakini ni vipi utamlazimisha mwananchi apate kuelewa kile ambacho unajaribu kumwelezea kwamba hii ndio suluhu, wakati ambapo kuna mibabe katika siasa ya Kenya?
Wajua, kwanza ni mambo mawili. Sisi tuna jukumu. Tuna jukumu hasa kama daktari alivyokuwa akiniambia, yeye alisimamia katiba na yajua ile katiba wananchi walisema nini na wananchi wanataka nini. Hawa wananchi hivi sasa ni wale wale, si kwamba hawajui haya yote wanaendelea. Lakini kwa mara ya kwanza hivi sasa wanachagua. Wanachagua ya NASA, wanachagua ya Jubilee, wanachagua ya Third Way Alliance. Hii chaguo hiyo ilikuwa haiko katika hapo. Hivi sasa ndio tumeona tujitokeze ili wawe na chaguo lingine tofauti.
Aha. Ndugu Otieno, fikra unazisikia vizuri, sijui uko na maoni gani kuhusiana na fikra hizi kutoka kwa Third Alliance?
Nafurahi vile Nzai anavyopendekeza, lakini mimi naamini ya kwamba Third Way Alliance bado wako na kazi kigumu. Wako na kazi kigumu hata jinsi chama chenyewe kilivyoanzishwa. Mimi najua Third Way Alliance ni kama kampuni ya kibinafsi ya rafiki yangu Bwana Aukot. Manake hata watu wa Kibera na watu wa kutoka kwetu seme Kanyadwera Hawakuweza kuhusishwa, manake wao ndio watu ambayo wanabeba mzigo mkubwa ya uchumi mbovu.
Huu ni ujumbe unatupa kutoka kwa watu wa Kibera mwenyewe, uliwauliza kwamba walihusishwa au la?
Hawakuhusishwa, maanake kama angehusishwa mimi ningekuwa pale kama mwakilishi wao,
Huo ndio ujumbe wake.
Aha.
lakini sikuona mahali popote ambao tuliitwa katika hafla na wakaweza kutuuliza, manake Ekuru Aukot mwenyewe alitembea pembe zote za hii nchi na wananchi wakuambia kwamba wanataka wahusishwe katika maswala ya utawala.
Aha.
Nani anamwambia Aukot ya kwamba maswala za vyama vya kisiasa sio maswala ya utawala? Na yeye ndiye amekuwa akiongea kwamba kipengele cha 10 article 10 ambayo inaongelea national values and principles of governance, ambayo kiini chake ni kuwapatia wananchi sura mpya na kuwa na maadili mpya. Nani anamwambia ya kwamba public participation ni maadili ambayo wananchi hawaipendi? Tuache hiyo kando.
Aha.
Anasema kwamba msitu ni ule ule. Mimi najua ya kwamba Kenya hawatampata malaika yoyote hivi sasa. Huyo malaika hatawahi kutoka mbinguni na ashuke polepole, naambia watu ya kwamba ninafika na nitatua katika uwanja wa Uhuru Park, njooni tuanze hii taifa upya. Ni jukumu ya wale viongozi ambao watapewa hiyo fursa kukuwa rais na manaibu wao na wale watu wote ambao tutakuwa tumeweka katika tumewapatia uongozi tofauti tofauti, kukuwa na ari mpya, kukuwa na mtazamo mpya na kuweza kusema ya kale yaliyofanyika ama yaliyotendwa na viongozi ambao wako hapa na wa kale yamekwisha, tunaanza upya.
Aha. Aha.
Mimi huo ndio mtazamo wangu, manake hii dunia hautawahi pata mtu mweupe kama theluji. Hata Aukot mwenyewe sio mweupe kama theluji, manake hata hizi pesa ambazo zilitumika pengine kwa Third Way Alliance ni pesa ambazo ziko katika nchi za kigeni.
Aha.
Yafaa tuambie yeye naye alitoa pesa zake wapi?
Nafikiri mada tulionayo hivi sasa ni kura za mchujo na mambo kama hayo.
Ndio tuingie kule basi, maanake unajua alinigusa kidonda nikasema lazima ni
Lakini ngoja nimjibu. Wajua huyu ndugu yangu simlaumu.
Aha.
Simlaumu kwa sababu yeye yuko kwenye mrengo ule ule wa ODM na NASA. Hata sisi sahii Kibera tuna MCAs ambao wanasimama Kibera.
Aha. Sarang'ombe yuko labda?
Sarang'ombe sijui kama Sarang'ombe wako, lakini nitaangalia na nitajua.
Aha.
Nafikiria kumjibu ndugu yangu ni kwamba yeye hata tukienda kule na public participation, yes, tazamii kuwa atakuwako, na kweli kwamba hakuwako kwa sababu yeye alikuwa ODM na ataenda mikutano ya ODM na ataendelea kufanya hivyo. Lakini amesema kitu kingine ambacho ni muhimu, hawezi kuchukua yote na akataka yote. Ni kweli hakuna ambaye ni mweupe kama theluji, lakini ukweli wa mambo ni kwamba na yeye akubali ya kwamba Kenya inataka uongozi mpya, na hawa viongozi wawili wa NASA na Jubilee hatupati uongozi huko.
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Tunakwenda kwenye mapumziko, lakini kabla tujakwenda, wacha niwasomee tena. Mtazamaji, swali la leo sio lazima iwe ni au la. Tunapokea maoni pia kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter. Naona wengi hapa nauliza sasa swali ni ndio au la. Tunakuuliza katika uchaguzi wa vyama ambao unaendelea hivi sasa, vyama vya siasa unadhani ni kitu gani kifanyike ili uwazi upate kuonekana wakati ambapo shughuli hii inaendelea, iwe ni ya mchujo ama hiyo hata ni kama ni uchaguzi wenyewe, ni kipi kinachostahili kufanyika? Mtazamaji, leo ndio tunakuuliza, hatutaki ndio au la kwenye swali letu. Na kupitia swali hilo naona tayari jamaa wameshaanza kuleta majibu yao, lakini tutasoma baadaye kidogo tu. Wacha tuende kwenye mapumziko hivi sasa. Tutakaporejea tutaangazia ni vipi hiki chama cha Third Way Alliance kinaandaa kura zake za mchujo, ama vyama vidogo vidogo vinaandaa vipi kura zao za mchujo, wakati ambapo wakati pia unakwenda kwa haraka. Kaa nasi, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.